Andika, mjue unaesafiri naye. Umeandika hivyo? Mjue unaesafiri naye. Mwambie mwenzako, mjue unaesafiri naye.
Mjue unaesafiri naye
kwenye maisha yako.
Kwenye maisha yako.
Andika, mjue unaesafiri na yeye kwenye maisha. Maisha ni safari. Sema amina. Maisha ni nini? Yeah. Huduma ni safari. Maisha ni safari, huduma ni safari. Unasafiri na nani? Sema amen. Nasema maisha ni safari, huduma ni safari. Mafanikio ya mtu ni safari. Je, unasafiri na nani? Kwa sababu unaesafiri naye lazima umjue. Sema amen. Yesu alipofanya huduma, Biblia inasema alikuwa anasafiri na wanafunzi wake. Sema amen. Akasafiri nao, lakini aliwajua. Ajua anasafiri tu na Petro hapa, kuna siku huyu Petro anaweza tu akabadilika. Lakini Petro ni kama alikuwa mnafiki sana, yaani anampenda Yesu, lakini kuna muda Yesu alijua huyu jamaa tunaweza tukaachana pabaya. Sema amina. Usipomjua unaesafiri naye utafika kwenye safari yako, lakini kwa kuchelewa. Unaweza ukafika ukiwa na majeraha na maumivu. Kwa hiyo lazima ujue kwenye maisha unaesafiri naye ni mtu wa namna gani, yaani lazima umjue. Ndio maana Yesu alifanya kazi na wanafunzi wake, alifanya huduma na wanafunzi wake, lakini aliwajua. Alijua Yuda atamsaliti, alijua, lakini akasafiri tu na yeye. Kwa kuna watu hata wako kanisani, unajua kabisa huyu jamaa ni mnafiki, ila anapenda kunichekea tu. Unaenda naye tu hivyo hivyo na unafiki wake hivyo hivyo tu, lakini unajua kuna mahali nitafika, kwa sababu safari yangu bado ni ndefu, kwa sababu Mungu anataka kunifikisha kwenye hatima, kwenye kusudi, na kusudi la Mungu bado halijatimia kwenye maisha yangu, na watu ninaosafiri nao, yamkini watu unaosafiri nao sio sahihi. Ili uweze kufika kwenye ile safari, inabidi watu ambao sio sahihi Mungu awaondoe ili wewe ufike.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio kila mtu utasafiri naye atakuwa ni sahihi kwenye safari yako ya huduma, ndoa, maisha. Hata ndoa usiposafiri na mtu ambaye sio sahihi hamfiki. Sema amina. Sema amina. Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, alafu akamuumba mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akamjua, alimtazama tu hivi akamjua, huyu ni mke wangu. Kwa tukisafiri naweza tukafika. Sema amina. Usipomjua ufiki. Haleluya. Haleluya. Utanielewa tu, lakini nataka ujue, lazima umjue unaesafiri naye ni mtu wa namna gani. Kama sio mtu sahihi utafika, sio kama hautafika, utafika, lakini muda wako utakuwa umeshapotea. Utafika lakini kwa kuchelewa. Utafika ukiwa una maumivu, yaani umefika lakini una maumivu, umefika lakini una majeraha. Sasa lazima umjue unaesafiri naye kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, ni mtu wa namna gani, ili safari yako isiishie njiani. Sema amen.
Amen.
Unaweza ukaishia njiani kama haujaambatana na watu. Hebu sema sahihi.
Wangapi wanatamani Mungu awakutanishe na watu sahihi?
Amen.
Nasema tena, wangapi wanatamani Mungu awakutanishe na watu sahihi?
Amen.
Ndiyo maombi yako kwamba Mungu nikutanishe na watu sahihi, Mungu nikutanishe na watu sahihi. Yaani kila mtu anatamani Mungu akukutanishe na mtu ambaye ni sahihi. Kwa nini tunawahitaji watu sahihi? Ili tufike. Sema amen. Adamu akawa anaitunza ile bustani pale, lakini bado Adamu alikuwa hajakamilika. Alikuwa hajakamilika. Safari ya maisha ya Adamu ilikuwa wakati mwingine inaweza ikawa ilikuwa ina changamoto, sababu alikuwa bado hajakamilika. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sasa Mungu alivyoona hiyo, Mungu akasemaje? Rudia tena pale.
Bwana Mungu akasema, Si vema huyo mtu
Bwana Mungu akasema. Yaani Mungu alitoa kama wazo. Mungu akasema, alitoa wazo. Mungu akasema, alitoa wazo. Akasema si vema huyu mtu awe hapa peke yake, nitamfanyia msaidizi Wa kufanana naye.
awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Mungu hakumaanisha sura. Mwambie mwenzako, Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamletea msaidizi wa kufanana naye.
Mungu akasema, si vema msaidizi
Mungu anapokupa mke wa kufanana naye, Mungu hamaanishi sura, yani mfanane sura, yani vile utakavyotembea wewe na mke wako ndo atatembea hivyo hivyo, vile utakavyocheka wewe na mke wako atacheka hivyo hivyo. Mungu hamaanishi hivyo. Yaani Mungu anasema nikamletea Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamletea msaidizi wa kufanana naye. Mungu maana yake alimaanisha atakuletea mtu ambaye anaweza kuyabeba madhaifu yako. Sema amen. Na wewe ukayabeba madhaifu yake. Huko ndiko kufanana. Sababu ukiyabeba madhaifu ya mwenzako unaweza kumuombea, na yeye akiyabeba madhaifu yako anaweza kufanyaje? Kukuombea. Sasa Mungu akatoa ili wazo akasema si vema Adamu awe peke yake, lakini nitamletea msaidizi wa kufanana na nini? Naye. Endelea hapo chini.
Bwana Mungu akafanyiza.
Bwana Mungu akafanyaje?
Akafanyiza.
Akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji
kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani akamletea Adamu ili aone awataje kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa Ndiyo jina lake.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Umeona? Adamu aliwapa ndege majina, wanyama majina hivyo, lakini hakuonekana wa kufanana Maana yake Adamu hajakamilika.
naye.
Sema amen. Sema tena amen. Adamu, Mungu akaumba wanyama, simba, tembo, nini. Kwa hiyo tunaona leo simba, tembo, swala, sijui nini nini, mnyama gani, nyangumi, wote waliumbwa. Alafu Mungu akamletea Adamu pale, akamwambia Adamu, hebu sema huyu ni nyangumi na huyu simba, huyu kuku, huyu bata. Mungu akasema sawa, hili jamaa limepata ufahamu, lina ufahamu, lakini hakuonekana wa kufanana na nini? Na Adamu. Maana inamaanisha Adamu alishatengenezewa mazingira, lakini pale bustanini bado ana maisha fulani ya upweke, sababu hakuonekana mtu kama Adamu wa kufanana naye. Sema amen. Mjue unaesafiri naye katika maisha yako ya ndoa, huduma, biashara. Mjue unaesafiri naye ni mtu wa namna gani. Sikiliza, soma mstari wa chini tena pale.
Mstari wa 21.
Wa 21, Biblia inasemaje?
Bwana Mungu akamletea Adamu
Bwana Mungu akamletea Adamu Usingizi mzito, Naye akalala.
usingizi mzito, Naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake
Kisha akatoa ubavu wake.
Mmoja,
Hebu mwambie mwenzako, akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama Inamaanisha katika ulimwengu wa roho, basi sisi hapa kwenye hili eneo kuna kovu.
akatoa ubavu mahali pake.
Sema huwezi kuliona. Sema amen.
Amen.
Sababu Mungu si alimtoa mwanamke kwenye ubavu wa mwanaume, si ndio? Inamaanisha katika ulimwengu wa roho kuna kovu fulani liko hapo. Mungu anasema akaufunika ule ubavu pale. Nini kinatokea?
Na ule ubavu uliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Na ule ubavu uliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke.
Akamleta kwa Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Kwa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, Akamleta kwa Adamu.
Adamu akasema,
Akamleta kwa nani?
Kwa Adamu.
Yaani Mungu alivyomtoa ubavu wa Adamu akafunika nyama mahali pake, akamuumba mwanamke, akamleta kwa nani?
Adamu.
Sasa Mungu alimleta kwa Adamu ili weje? Eh? Ili weje sasa? Ili aone Adamu kama atamjua. Unajua kuna watu hawajui katika mifupa Na nyama katika nyama Ataitwa nani?
Yangu. Yangu.
Je, mke uliye naye ni mfupa katika mfupa wako? Ila usimuache. Mimi nimekwambia tu. Hiyo ni homework. Sema amen.
Amina.
Ni mfupa katika mfupa wako? Sio kwa sababu alikoleza lipstick ulipokutana naye, yani alikuchanganya sana. Yani huyu dada jamani, yani akipiga lipstick yani inashindwa kuelewa kabisa. Usifike kwa yale majira ambayo Mungu alikusudia. Usifike kwa ule wakati ambao Mungu alikusudia. Kwa nini? Kwenye safari ya maisha yako ya ndoa haujaambatana na watu ambao ni sahihi, haujaambatana na mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo utafika, lakini utafika ukiwa hauna amani. Yaani umefika kwenye safari yako, mwisho wa safari yako, lakini hauna amani, haufurahii safari yako. Kwa nini? Kwa sababu mtu uliyeambatana naye sio sahihi. Sema amen. Mjua unayesafiri naye kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, ili uweze kufika, unasafiri na watu wa namna gani? Unasafiri na watu wa namna gani? Adamu alikuwa peke yake, lakini alijua ili safari nilionayo niweze kufika, ninahitajika nipate mtu sahihi. Ndio maana maandiko yanasema mwisho mwisho hapa, maandiko yanasema mwanaume ataachana na baba yake na mama yake, ataambatana na mke wake, watakuwa mwili Kuambatana sio kitu kidogo.
Mmoja.
Huwezi kuambatana na mtu ambaye unajua huyu hatuwezi kufika. Lazima umjue vizuri ili uweze kufika, sababu ukiambatana na mtu ambaye sio sahihi haufiki. Yaani utafanya huduma lakini hauendi, utafanya biashara lakini haiendi. Kumbe unaweza ukafikiria, yaani unaenda kanisani unasema mtumishi, kwa kweli nimelogwa na nani? Ah, mimi mwenyewe mtumishi nabii sijui. Hebu niambie, yaani mimi biashara haiendi. Yaani kwenye biashara yangu nikimweka tu, kuna ndugu yangu fulani nafanya naye biashara, yaani nikimuingiza kwenye biashara, biashara yaani nashangaa haiendi, ila nikikaa mimi mwenyewe, yaani biashara inaenda sana. Katika mwanaume. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo jua unayesafiri naye kwenye maisha yako ni mtu wa namna gani. Kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana ndoto zake, kila mtu anatamani kufika mahali Mungu anataka afike, lakini unasafiri na mtu wa namna gani? Unasafiri na mtu wa namna gani? Tatu mstari wa kwanza. Hiyo Mwanzo 18 umesoma mpaka wapi?
Nasoma mpaka mstari wa 23.
Abrahamu akapanda kutoka Misri pamoja naye Mpaka kusini.
Yeye na pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu
Angalia Abrahamu aliposafiri, hakusafiri peke yake. Biblia inasema alisafiri na ndugu yake. Mwambie mwenzako Abrahamu alisafiri na ndugu yake.
Abrahamu alisafiri na ndugu yake.
Sana.
Kwa mifugo,
Juzi nimesema tena hapa, Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha Na kwa dhahabu.
kwa fedha, kwa dhahabu.
Hebu mwambie mwenzako, Abrahamu alikuwa ni tajiri sana
Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo,
kwa mifugo, mweleze, kwa fedha na kwa dhahabu,
kwa dhahabu,
lakini hakuwa na mtu sahihi, ila ni tajiri kwa mifugo, kwa fedha na kwa nini, ila mtu aliyekuwa naye sio sahihi.
sana na kwa dhahabu,
Sema amen.
Amina.
Endelea, mtu wa Mungu.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli,
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palikokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli Na Ai.
mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai.
Kwa hiyo Abrahamu akaendelea kusafiri, lakini anasafiri na ndugu yake. Yawezekana na wewe unasafiri, unasafiri na watu lakini haujawajua bado. Unasafiri nao kwenye biashara, unasafiri nao kwenye huduma, unasafiri nao kwenye maisha, unasafiri nao lakini bado haujawajua. Mungu akupe neema ya kuwajua baadhi ya watu ambao unasafiri nao kwenye baadhi ya maeneo.
Amina. Amen. Amina.
Yawezekana unafanya huduma, jua unasafiri na nani.
Amen. Amen.
Yawezekana ni mfanyabiashara, jua unayesafiri naye ni nani.
Ndio. Amen.
Yawezekana ni mwimbaji, jua unayesafiri naye ni nani, ili uweze kufika kwenye hatima ya maisha yako.
Ndio. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Unasafiri na nani? Abrahamu, Biblia inasema alikuwa ni tajiri.
Napo ndipo
Inasemaje?
Napo ndipo palipokuwapo na dhahabu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akalitia jina la Bwana hapo.
Napo ndipo palipokuwamo na dhahabu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi. Biblia haisemi Lutu alikuwa ni tajiri. Lutu alikuwa na makundi yake labda 20, 10, 30, si ndio?
Ndio.
Alikuwa na makundi. Aliweza akawa labda na kundi la kondoo labda 100, 200, lakini sio tajiri. Tajiri na kuwa na makundi ni vitu viwili tofauti. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo huyu alikuwa tunakaa pamoja, mali zilikuwa nyingi, hata wasiweze kufanyaje?
Kukaa pamoja.
Kukaa pamoja. Nini kinatokea chini pale?
Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wa Lutu.
Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa, kukawapo ugomvi kati ya wachungaji wa Ibrahim na wachungaji wa Lutu. Ugomvi ukatokea pale. Kwenye safari yako ya maisha au safari yako ya huduma au safari yako ya utumishi, Mungu akikusudia kukubariki kwenye eneo lolote lile, lazima watu ambao sio sahihi awaondoe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini Mungu anawaondoa? Ili uweze kufika kwa wakati. Sema amina. Nini kinatokea chini pale?
Na siku zile Wakanaani, Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi.
Na siku zile Wakanaani, Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi.
Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji na wachungaji na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala wachungaji wangu na wachungaji wako. Endelea. Maana sisi ni ndugu. Sema amen.
Amina.
Abrahamu aliogopa kugombana na Lutu kwa sababu ya undugu, akamwambia usiwepo ugomvi kati ya mimi na wewe, wala wachungaji wako na wachungaji wangu, kwa sababu sisi ni nani?
Ndugu.
Sisi ni ndugu. Sema amen.
Amina.
Nyinyi ni ndugu katika Kristo. Sema amen.
Amina.
Unasafiri na mtu wa namna gani kwenye maisha yako? Unasafiri na mtu wa namna gani kwenye huduma yako? Unasafiri na mtu wa namna gani kwenye biashara yako? Ibrahimu alisafiri na Lutu kama ndugu yake, lakini hakumjua vizuri, Hakumjua vizuri. Usiwepo ugomvi bwana kati ya mimi na wewe, ama wachungaji wangu na wachungaji wako, usiwepo ugomvi. Kwa nini? Sisi kwanza kuachana tu na mambo mengine, sisi ni ndugu wa damu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea chini, Biblia inasemaje?
Je, nchi hii yote haiko mbele yako?
Je, nchi hii yote Haiko mbele yako?
Basi ujitenge nami
Basi ujitenge na mimi, Ujitenge na mimi kwenye safari yako ya utumishi, safari yako ya maisha, safari yako kibiashara.
na kusihi.
Kuna baadhi ya watu usipokubali kutenganishwa nao ama kujitenga nao, hauwezi kufika salama. Sema amen.
Amen.
Nabidi kuna watu Mungu akutenganishe nao ili wewe uweze kufika.
Amina.
Mungu akuachanishe nao ili wewe uweze kufika.
Amen.
Kuna baadhi ya watu Mungu asipokutenga nao hauwezi kufika. Lutu aliposafiri na Ibrahimu, Ibrahimu pamoja na utajiri, lakini Ibrahimu alikuwa akijitenga eneo lolote, aseme nikae hata kwenye maombi, hata leo kwa siku nzima, hata nusu saa, alikuwa hawezi kuwa na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, alikuwa asikii kabisa. Lakini kwa hiyo anasafiri bila kuwa na direction, sauti ya Mungu haisikii. Akikaa kwenye maombi hana amani, kwa sababu hasikii sauti ya Mungu. Kwa hiyo hana direction, ila anasafiri tu na ndugu yake. Biblia inasema ulipotokea ugomvi, Ibrahim anamwambia usigombane, si ni ndugu. Naona hii nchi ni kubwa sana, ukienda kushoto nitaenda kulia, ukienda magharibi nitaenda mashariki. Nini kinatokea chini pale?
Na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto.
Na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kulia, ukienda upande wa kulia Nitakwenda upande wa kushoto.
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia Lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, Kama nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari.
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote lina nini? Lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana. Endelea. Nchi ya Misri, hapo unapokwenda Soari.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani.
Basi Lutu akajichagulia Bonde lote la Yordani.
Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki,
Lutu akasafiri akaenda upande wa mashariki. Hapo wamekwisha kutengana. Lutu akasafiri akaenda upande wa mashariki.
Abrahamu akakaa katika nchi Katika nchi ya Kanaani, Na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde,
Abrahamu akakaa wapi? Katika nchi ya Kanaani. Na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma.
akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia nani?
Abrahamu.
Mwambie mwenzako, Bwana akamwambia Abrahamu.
Bwana akamwambia Abrahamu.
Soma hapo.
Alipokwisha kutengana na Lutu,
Ina maana kabla hajatengana na Lutu, Abrahamu alikuwa asikii sauti ya Mungu, ila anasafiri tu, hana direction. Yawezekana na wewe unasafiri lakini huna direction. Kuna baadhi ya watu unatakiwa uachane nao. Kuna baadhi ya watu usipoachana nao utakuwa, yani utakosa direction kwenye kila eneo. Unafanya huduma unakosa direction. Unafanya biashara unakosa direction. Unafanya nini unakosa direction. Kwa nini? Watu ulioambatana nao. Ibrahimu alipogundua akamwambia, ndugu yangu, mimi na wewe tusigombane. Hii nchi ni kubwa, hebu angalia wewe unataka kuelekea wapi. Lutu kwa sababu aliona kuna ana mifugo na kuna bonde lenye maji mengi, mifugo yake itakunywa maji, akamwambia mimi nakwenda hivi. Ibrahimu akamwambia sawa. Biblia inasema Bwana alipoona Ibrahimu amekwisha kutengana na Lutu, akafanyaje?
Inua sasa macho yako
Anamwambia Ibrahimu, sasa inua macho yako ukatazame kutoka hapo Ipo.
ukatazame kutoka hapo ulipo Upande wa kaskazini.
Unajua kuna watu usipowajua hauwezi kufanikiwa, maisha yako hayawezi kubadilika, safari yako haiwezi kuwa salama kwenye eneo lolote lile. Kwa nini? Lazima kuna baadhi ya watu uwajue vizuri. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Mungu anamwambiaje?
Kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini, mashariki, magharibi, maana nchi hii yote ni uliyonayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya
Kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao hautahesabika.
Sema amen. Angalia, Mungu anamwahidi Ibrahimu sasa atambariki, atampa ile nchi, atambariki uzao, lakini alipokuwa anaambatana na Lutu, Mungu hajaongea hivi vitu. Yaani kuna baadhi ya watu wewe ukiendelea kung'ang'ana kuambatana nao, kuna baadhi ya vitu unaenda kupoteza. Lazima umjue unayesafiri naye kwenye maisha yako ni mtu wa namna gani. Unasafiri na kwenye maisha yako na mtu wa namna gani? Kwenye huduma unasafiri na watu wa namna gani? Yesu aliwajua watu anaosafiri nao. Kwa hiyo hawakumsumbua, hawakumpa shida, hawakumpa tabu kwenye safari yake ya utumishi. Safari yake ya huduma ilikuwa ni safari yenye neema za Mungu, yenye nguvu za Mungu, yenye mafuta mengi. Kwa nini? Kwa sababu aliwajua watu wanaoambatana nao ni wa namna gani.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Lazima ujue unasafiri na watu wa namna gani, ili nini? Ili uweze kufika salama. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Soma, umefika ngapi mwanangu?
Imeishia mstari wa 16.
Samueli wa kwanza. Hebu simama we baba, ise mwenye shati ya mistari mistari hivi. Si ndio wewe au wewe umevaa shati gani? La blue au la rangi gani? Unaitwa ni bwana.
Ndio. Yeah.
Ah, unaishi wapi Kevin?
Naishi Kimandolu.
Umetokea Kimandolu?
Ndio.
Na yule pale ndo mke wako.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Mhasibu.
Ah. Na mke wako?
Yeye yuko nyumbani.
Na watoto wangapi?
Naam?
Na watoto wangapi?
Mmoja.
Na huyo yuko mmoja.
Ndio.
Ni wa kiume?
Ndio.
Oh. Kimandolu unaishi kwako?
Hapana, tumepangisha.
Kuna mtu mgonjwa? Yote kuanzia kwako na kwenu.
Ndio.
Nani mgonjwa?
Bibi.
Ila wewe uombe sana. Wewe bana, Mungu ananiambia uombe sana.
Amen.
Yaani sijui kwa sababu gani Mungu ananiambia uombe. Unajua naona nini? Hmm?
Hapana.
Unajua naona nini?
Hapana.
Yaani uombe kwa sababu ninaona Mungu ananionyesha cha jua kwenye maisha yako. Kuna kipindi cha jua. Nikisema kipindi cha jua, si mnakuwa mnaelewa? Kipindi cha jua. Ya. Kipindi cha jua. Kipindi cha jua, jua linapokuwa limewaka sana, yani kuna vitu Lazima vikauke, vinyauke hivyo, kwa sababu ni kipindi cha jua. Naona utapita kwenye kipindi cha jua, utapita kwenye kipindi cha jua, utapita kwenye jangwa, lakini Mungu ananiambia nikwambie uombe sana, kwa sababu naona kipindi ambacho ni kigumu. Ile hichi kipindi ukianza kukipitia, wewe mwenyewe utakosa amani. Utakosa amani, utakata tamaa, ila kuna kipindi ambapo utakipitia, alafu utapata vita. Naona utapata vita kwenye kazi yako, vita vitaanzia kazini. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Omba kwa ajili ya kazi yako, omba kwa ajili ya hichi kipindi ninakwambia kitakupa maumivu. Yaani kitakuwa na maswali maswali mengi, lakini naona utapata vita kazini, vita vitainuka kazini. Umeshawahi kupata vita kazini?
Hapana.
Ombea kazi yako. Naona vita vitainuka kazini kwako. Ombea kigumu, yaani utapita kwenye jua, kwenye kiangazi. Nataka Mungu ananiambia uombe sana.
Amen.
Ujitengenezee mahusiano yako na Mungu, uwe karibu na Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi hapa fulani utapita, hautakufa, ila unapita kwenye hicho kipindi. Alafu hichi kipindi ukikipitia, unajua kuna vipindi ambavyo mtu akipita, mfano, ngoja nikupe mfano. Mimi nikipita siku vita vinapoinuka, ndo anatafuta sasa kanisa liko wapi? Mtumishi wa Mungu, una shida gani mwanangu? Ah, baba, ndoa yangu siielewi kabisa. Mwanzo ilikuwaje? Ah, ilikuwa ina amani, anashangaa mwanaume kabadilika tu. Nyumba ikikosa maombi au ikikosa mwanamke akikosa kusimama kwenye nafasi yake, vita inaweza ikainuka wakati wowote. Sema amen. Kwa hiyo wewe naona utapita kwenye kakipindi kagumu, sijui kwa sababu gani, sijui kwa sababu gani unapitia kwenye hichi kipindi kigumu, ila Mungu ananiambia mwambie aombe. Inamaanisha Mungu anataka kukuvusha kwenye hilo eneo. Ukiomba Mungu anakuvusha. Yawezekana kwa sasa hichi kipindi bado hujakianza kukipitia, ila Mungu anataka uombe. Inamaanisha Mungu akitaka uombe ili hichi kipindi we usikipitie, yaani usikipitie, ila usipoomba utakipitia. Aise, omba. Sawa, mtu wa Mungu.
Amen.
Kazi yako simu unafanyia sehemu gani?
Hapo Ipala.
Omba. Omba. Ombea kazi. Ombea kazi. Mama, umesema wewe unaitwa nani?
Ndio.
Naomba nikuulize, kwenye kuanzia wewe na kwenye familia ya kwenu, kuanzia wewe sasa kwenye nyumba yako hapo, familia yako, wewe mume wako na mtoto, na upande wa nyumbani kwenu, kuna mtu ana shida ya kifua?
Ndio.
Ni nani?
Mama yangu.
Shida ya kifua. Inamsumbua mara kwa mara?
Ndio.
Wewe dada uombe, wewe na wewe pia uombe. Kitu kimoja, mama yako kitu kingine ambacho nakiona yawezekana kipo au kitatokea siku za karibuni, au yawezekana kipo. Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Wa pili.
Mko wangapi?
Tatu.
Hmm?
Tuko watatu.
Yaani naona shida kwenye tumbo, tumbo, sawa eh? Naona shida kwenye tumbo, lakini hili tumbo na sijui naona kama linajaa, linajaa, ila naona shida kwenye tumbo, ila tumbo kama linajaa, ila naona shida kwenye tumbo, shida kwenye tumbo. Sasa kabla sijaielezea hii shida kwa undani, naomba nikuulize, mama ana shida ya tumbo?
Hapana.
36 Biblia inasemaje? Mwingine afungue kitabu cha Mathayo 26:14, Samueli wa kwanza 24:6, Samueli wa kwanza sura ya kwanza.
Samueli wa kwanza 26 30 mstari 26.
Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6.
Nitasoma.
Ehe.
Naye Daudi akafadhaika sana,
Naye Daudi alifadhaika sana kwa sababu ya watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe.
kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana
Inamaanisha Daudi alisafiri na watu ambao hakuwajua vizuri. Kwa hiyo kulipotokea changamoto kidogo, wale watu wakamgeuka, wakasema Daudi apigwe kwa mawe. Endelea kidogo.
kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka,
Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, watu walichoka. Endelea.
kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake, lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Sema amen.
Amina.
Watu walichoka. Daudi hakuwajua watu waliosafiri nao ni watu wa namna gani. Kwa hiyo walipochoka, walipokata tamaa, walipovunjika moyo, wakaanza kusema huyu Daudi bora tumuue, Daudi apigwe kwa mawe. Kwa hiyo lazima ujue watu unaosafiri nao kwenye maisha yako ni watu wa namna gani. Mathayo 26:14, Biblia inasemaje hapo chini?
Wakati huo mmoja wa wale thenashara,
Wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskariote
jina lake Yuda Iskarioti, aliwaendea
aliwaendea wakuu wa makuhani akasema hivi, ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu?
wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami ni msaliti kwenu? Wakampimia.
Yani Yuda aliwaendea wakuu wa makuhani akawa unasafiri nao kwenye huduma yako, unasafiri na watu wa namna gani? Kwenye biashara unasafiri na nani? Kwenye ndoa ni mtu gani unasafiri naye? Kwenye kazi yako unasafiri na watu wa namna gani? Ili nini? Uweze kufika salama. Sema amen.
Amina.
Endelea chini pale.
Wakampimia vipande, akitafuta nafasi nafasi apate kumsaliti.
Akawa akitafuta nini? Nafasi apate kumsaliti. Sema amen.
Amina.
Angalia Yuda alipopewa pesa, anaanza kutafuta nafasi ya kumsaliti, lakini Yesu alimjua. Biblia inasema akawachagua wale thenashara 12, akawachagua wanafunzi 12, lakini Biblia inasema mmoja wao alikuwa ni Shetani. Maana yake Yesu alijua Yuda yamkini alikuwa hana shida kwenye maeneo mengine, lakini kwenye eneo moja alikuwa na shida. Kwa hiyo tunaona Yesu alitembea na watu ambao alijua kabisa hawa watu. 47:50, soma tena pale. Mathayo ngapi? Umesoma Mathayo 26 47, umeona?
Ndio, ndio, 26.
Mathayo ni ngapi?
Mathayo 26.
Ehe, mwisho ni ngapi? Au hamna?
Upo.
Soma.
Basi alipokuwa katika kusema,
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale wanafunzi thenashara akaja pamoja naye kae mbusu, huyo ndiye, Mkamateni.
Tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja na pamoja naye, huyu ndiye, mkamateni.
Endelea.
Mara wakamwendea Yesu, akasema, salamu Rabi, akambusu.
Mara wakamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, Akambusu.
Yesu akamwambia, Rafiki.
Yesu alimjua. Yesu alimjua. Mwambie mwenzako Yesu alimjua. Angalia, kwa sababu Yesu alimjua, angalia lugha anayosema. Yesu akamwambiaje?
Yesu akamwambia, Rafiki, fanya ulilolijia.
Yesu akamwambia, rafiki, Fanya ulilo Alimjua.
Lijia. Wakaenda.
Mwambie mwenzako alimjua. Unajua kuna watu usipowajua kwenye maisha utateseka sana. Mungu akupe neema ya kuwajua watu unaoambatana nao, unaosafiri nao ni watu wa namna gani, ili nini? Ili uweze kufika salama. Sema amina.
Amina.
Sema amen. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Wajue watu unaosafiri nao ni watu wa namna gani, wa namna gani. Sema amen. Kuna mtu mmoja nilikuwa nafanya, nimesema hivi, sio kila mtu anaweza akawa sahihi. Tunaomba Mungu atupe watu sahihi, lakini sio kila mtu anaweza kuwa sahihi. Mungu nipe watu sahihi kwenye biashara. Mungu nipe watu sahihi kwenye kazi yangu. Mungu nipe watu sahihi ofisini kwangu. Ni kweli Mungu anaweza akakupa mtu sahihi kabisa kabisa, mkafanya biashara. Nimesema hivi, kuna watu sahihi kwenye biashara unaweza ukakutana nao, lakini kwenye pesa sio sahihi. Ila kwenye biashara ni mtu sahihi, mtafanya biashara itakwenda, lakini eneo la pesa, angalia mtu wa kumweka, sababu kwenye hilo eneo anawezekana kabisa yeye sio sahihi kwenye hilo eneo. Ndio maana kuna watumishi kwenye huduma ni watu sahihi, yaani wanafanya huduma na watu wanapona na watu wanafunguliwa, lakini kwenye eneo la pesa sio sahihi. Utamlaumu bure, kumbe umemuingiza tu kwenye majaribu mtumishi wa watu. Utamlaumu bure kwamba mtumishi jamani sio mwaminifu. Kwenye hilo eneo ana udhaifu, kwenye hilo eneo sio sahihi. Kwa hiyo lazima unapokaa kwenye maombi, Mungu nipe watu sahihi kwenye biashara yangu, nipe watu sahihi. Mungu nahitaji watu sahihi. Unahitaji watu sahihi kwenye eneo gani? Huduma. Unahitaji watu sahihi kwenye eneo gani? Kwenye kazi yako unahitaji watu sahihi kwenye eneo gani? Kwa sababu usipogundua eneo ambalo unahitajika watu sahihi, unaweza kila kitu kikaharibika. Sema amen. Naomba soma Mathayo 26, 31, 35. Nisomee hiyo.
Ndipo Yesu akamwambia,
Ndipo Yesu akamwambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi Watatawanyika.
ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo na kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia Kwenda Galilaya.
Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa kwa wote kwa ajili yako, mimi nitachukizwa kamwe, sitachukizwa kamwe.
Petro akajibu akamwambia, watakapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi Yaani Petro alikuwa ni mtu mbaya sana. Yaani anamwambia Yesu, yaani hata kama watachukizwa watu wote kwa ajili yako, mimi siwezi kuchukizwa. Ehe.
Yesu akamwambia, Amini nakuambia.
Yesu alimjua Petro. Yaani yale maneno alikuwa anayaongea, Yesu akamjua, akamwambiaje?
Amini nakuambia, wewe usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Amini nakuambia wewe usiku huu kabla ya jogoo Yaani wewe tutaachana tu usiku huu, sidhani kama tutakuwa pamoja. Sema amina. Yaani unajua kuna watu usipowajua. Ndio maana mimi mtu akija kanisani kwangu, jamani, nakuelekeza hata wewe ukija Mungu na kwa siku ya leo umenipa neema, umenipa nguvu, umenipa kibali. Nimesimama tena mbele za uso wako. Nipe neema yako, nipe nguvu zako, nipe neema yako niweze kuwajua watu ambao ninasafiri nao, Kwenye maisha yangu, maisha ya rohoni, maisha ya huduma, maisha ya huduma, nipe neema ya kuwajua baadhi ya watu sahihi ninaosafiri nao, kama vile Ibrahimu alisafiri na Lutu, lakini hakumjua. Walipotengana ulimbariki. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nipe neema ya kujua watu sahihi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Nipe neema ya kuwajua watu sahihi kwenye maisha yangu, maisha ya utumishi, maisha ya utumishi wangu. Nipe neema ya kujua watu sahihi ninaosafiri nao kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la maisha. Nipe neema ya kujua, nipe neema ya kujua wale watu ambao sio sahihi kwenye maisha yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Nitenganishe nao, nitenganishe nao, nitenganishe nao. Omba kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuwajua watu sahihi ulioambatana nao, na Mungu akutenganishe na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Omba kwa jina la Yesu.